Sahihisha kenye imesemekana hapo. Sasa ni wakati wa Wakristo kuongea.
Hawajakuja, wametoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kipolisi.
Haleluya, haleluya. Mimi nilisimama hapa nikaketi pale, najaribu kuangalia na kungojea nione kama atakataa ya kwamba nilichokisema ya kwamba Qur'ani imesema kitabu ambaye hakina shaka ndani. Na wewe Muhammad, funga sana, usianze kusema Qur'ani ni kitabu haina shaka ndani yake. Hiyo kitabu unayosoma wewe imesema dhalika kitabu. Sasa wewe mpaka unataka nije nikuchape viboko kama madrasa, alafu ndio ujue maana ya dhalika. Dhalika kitabu, kile ni kitabu, kile ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Anaambia Mtume Muhammad kwa kwamba kile ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Na sasa nyinyi leo hii naona mwanzo kuitilia shaka, si mwakufuru Qur'ani jamani. Alafu pia nimejaribu kuangalia haja sawazisha Qur'ani 32 aya 22. Msomaji hebu soma 32:22 inasemaje?
32,
Qur'ani 32 aya 22
32 hadi 22
Sina karatasi ingine.
inasemaje?
inasema hivi, linasema hivi,
Ehe,
32:22 yasema hivi: na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule
ndio. Ni nani dhalimu mkubwa? Dhalimu, yaani mtu mkorofi mbaya zaidi kuliko yule
anayekumbushwa
anayekumbushwa
kwa ya aya za Mola wake
aya hizi za Biblia za Mola wake
kisha akazikataa?
kisha akazikataa.
Hakika sisi ni wenye kuchukua kisasi kwa wale wabaya.
Hakika Mwenyezi Mungu huchukua kisasi. Nawaambia ndugu yangu, utachukuliwa kisasi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema katika Qur'ani atakuchukulia kisasi kibaya sana ukikataa hizi vitabu. Swali kwanza, Qur'ani ukianza katika Surat al-Baqara, ukianza katika Surat al-Fatiha, sura ya kwanza katika Qur'ani, sura inaitwa Surat al-Fatiha, the opening, mpaka sura ya mwisho Surat al-Nas, hakuna kitabu hizo zote ambayo imeandikwa kuwa ni kitabu cha Taurati ama kitabu cha Zaburi ama kitabu cha Injili, hakuna. Na kama ipo leo hii uwanjani hapa, jua ndio hii la waka, aje atoe kitabu Zaburi katika Qur'ani, aanze kusoma hiyo Zaburi, atoe kitabu Taurati hapa mbele ya umma huu, aje aisome, ama kitabu cha Injili.
Taurati ni ya nabii ingine.
Sasa mimi nataka nikwambie kwamba, wacha nikwambie mahali kuna kitabu cha Zaburi. Hebu nifungulie kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi inapatikana soma tu Zaburi, hata Zaburi moja tu.
Kitabu cha Zaburi
Si kuna kitabu cha Zaburi jamani? Soma ya Kiswahili ndio
ndio nilikuwa nangojea. Zaburi ngapi?
Zaburi tu, soma tu Zaburi yote.
Zaburi yoyote.
Basi ili tuonyeshe kwamba kuna kitabu cha Zaburi.
Ati Zaburi yoyote.
Nasoma Zaburi 113,
Zaburi 113.
nitaanzia haya ya kwanza.
Soma hiyo ya kwanza alafu uachilie hapo.
Yasema hivi: Haleluya!
Inasema,
Enyi watumishi wa Bwana,
enyi watumishi wa Bwana, sifuni.
sifuni, sifuni jina la Bwana.
Ya Zaburi ipo haipo? Haya, tunaenda katika kitabu cha Taurati. Hebu fungua katika Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
Nimekwambia ifungue ili tuthibitishie umma huu ya kwamba hizi ndio vitabu vilivyotajwa.
Yoyote tu. Kumbukumbu la Torati 24,
Kumbukumbu la Torati
24 nimepata.
umepata. Kwa hivyo kitabu hicho kina Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Kwa hivyo Qur'ani waje watuletee kumbukumbu, watuletee Taurati.
Sasa hii dhalika unajibu na hizi aya mbili.
Haya, endelea soma.
24 haya ya kwanza yasema,
27,
Inasema
mtu akiisha kutoa mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake,
76 na 77. 77 inasema hii na hiyo ingine inasema hiyo. 27.
Basi akae chini hapo. Kwa hivyo kuna kitabu kiitwacho Taurati na kimesomwa hakijasomwa.
Nasemaje? Bali shaka hii Qur'ani hii, si ndio?
Kwa hivyo kuna kitabu kinachoitwa Taurati katika kitabu cha nini?
Na kwa yakini hiyo Qur'ani.
Katika nini niliwaambia, kwa sababu wenzetu hawaelewi.
Nimesema hii na akasema hiyo. Kwa vyote mbili ni Qur'ani tu. Hii na hiyo.
Oh, nasikia Mungu.
Dhalika yote hii na hiyo.
Nataka niwafundishe kwamba hii ni maktaba hii.
Sijui mmeelewa.
Naheshimu muda wangu umeisha.
Bila shaka Qur'ani hii na kwa yakini hiyo Qur'ani.
Ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Dakika 5 imeisha. Umemaliza dakika 5? Na umekuja na barua kutoka kanisani.
Nimepewa kabisa kabisa niende niwabatize.
Oh.
Sana sana kama huyu Muhammad.
Ah.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu kijana mdogo sana kwa elimu, kwa umri anaweza kuwa ni mzee, lakini kwa elimu bado kijana.
Naam.
Inatakana aende shule kidogo akasome, kwa sababu na nimefurahi kitu kimoja, mambo yote uliyozungumza kwamba hii ni stori ya mapenzi, mambo ya mama, hadithi za wazee, stori ya Waisraeli, amekubali ni ukweli.
Naam. Yote akamsa
Shida yake ni moja, dhalika alkitabu la raiba fihi.
peke yake.
Hiyo tu ndio shida yake kubwa, au sio?
Naam.
Nataka nikusaidie hiyo. Kwa nini Qur'ani ikisema dhalika hiyo au ikisema hadha hii inamaanisha kitabu gani? Je, ni Biblia unavyosema au sio Biblia? Qur'ani 27:76. Sikiza, elimu huna, tatizo dini huna, Mungu unamtafuta bado, shida ni kubwa. Endelea baba.
Inasema naam. Inasema bila shaka, bila shaka Qur'ani hii inawaelezea wana wa Israeli mengi ambayo kwayo wanahitilafiana.
Bila shaka ndiyo Qur'ani hii kumbe ikisema hii inakusudia kitabu gani?
Hii Qur'ani, na kwa yakini hii ya Qur'ani ni uongofu na rehma kwa wale wanaoamini.
Ambaye ni gani? Na ikisema hiyo, endelea kwa yakini hiyo Qur'ani anashika mdomo. Kumbe ikisema hii ni kitabu gani?
Hii Qur'ani ni Qur'ani tu, ni Biblia.
Na ikisema hiyo ni gani? Yeye akasema ni Biblia. 33:27. Sikiliza aya iliyosema, nataka nifundishe vizuri. 33:22. Sikiliza anapoiongeza aya kitu ambacho hakuna. Ukristo bila uongo, kwani huwezi enda. Sifundishe ukweli. Unaongeza kitu ambacho hakuna.
32:22 maelezo ya aya.
Asoma aya kwanza alafu tusome vile alivyosoma.
Nani dhalimu mkubwa
Na ni nani dhalimu mkubwa
kuliko yule anayekumbushwa kwa aya za Mola wake
kuliko yule anayekumbushwa kwa aya za Mola wake? Yeye akasema hiyo aya ni Biblia.
kisha akazikataa, anasema ni Biblia.
Imeandikwa Biblia hapo.
Hapa hakuna Biblia, muongo kabisa.
Huyo ni muongo. Aenda kwa maelezo sasa.
Lakini mzee mzima nikisema ni muongo, sasa si hata nilale.
Tuelezee Biblia.
Inasema hivi inasema
Ndio.
wameizalisha hii aya aliyoifanya kuwa ya 25, wamejaza katika maelezo yake chungu ya maneno
Wameizalisha, ndio wamejaza maneno chungu nzima, endelea, ambayo
ambayo hayahusiani chochote na aya hii
kumbe yeye ameongeza Biblia maneno ya uongo.
ya uongo.
Kwa hivyo Qur'ani haihusiani na Biblia. Hii ni Qur'ani tupu, iko wazi.
Bas
Na nashukuru sana amekubali vitabu vyote hivyo vya Biblia sio ya Mungu, akabaki na moja, akang'ang'ania Kumbukumbu la Taurati. Akasema kwa nini kwenye Qur'ani hakuna Taurati? Wewe hivi leo ukiambiwa kwenye science kuna kitabu cha English, ingia akilini, science ni kitabu tofauti, Qur'ani kitabu tofauti na Taurati ni tofauti na Injili tofauti.
anataka biology textbook, anataka biology textbook ndani yake kuwe na physics.
Physics haiwezekani.
Haiwezekani.
Hii sasa ni ugonjwa mbaya.
Physics na
Akang'ang'ania kitabu cha Taurati kwa sababu amekubali hizi zote sio ya Mungu, amebaki na Mungu ambayo ni Taurati, na yeye akataka tusome 8:8 Yeremia, na mimi sisome hiyo Makabayo 1:54.
moja Taurati, Yeremia,
Nakupeleka chuo ambacho hujawahi kuelewa. Twende vitu.
Wamakabayo
Makabayo 1:54.
54, kitabu cha
Sikiliza hiyo Taurati ilifanywa nini?
Wamakabayo ndo naitafuta kitabu cha Wamakabayo.
Makabayo 1:54. Fanya haraka baba.
Ananiuliza yeye Wamakabayo ni nini?
Hii hapa kitabu cha Impilimanto. Yenu kitabu cha ya Wakatoliki na vitabu 73. Nyinyi yenu iko na vitabu 66. Sasa yote ni Biblia, gani ya ukweli, gani ya uongo? 54. Ndio.
1:54. Nimefika nasema siku ya 25 ya Kislevu mwaka wa Mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika mji wa Uyahudi kila upande walijenga wa madhabahu kwa miungu, wakazifukiza uvumba milango pa nyumba ya njiani, na vitabu vya sheria
Safi. Ndiyo. Ehe. Endelea. Safi. Na vitabu vyote vya sheria ambayo ni ya Taurati.
vya Taurati walivyovipata walivirarua, viliraruararua vipande vipande, wakaviteketeza kwa moto.
Ndiyo. Ndiyo. Walivirarua. Ehe. Safi. Kumbe Taurati yote ilichomwa.
Ilichomwa.
Ndio maana hakuna tena Taurati. Sasa hivi imebakia Qur'ani peke yake. Tunauliza Biblia, je, unaijua Qur'ani? Biblia inasema kweli tunaijua Qur'ani. Kwanza Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili inaitwaje? 3669 Qur'ani. Dakika ngapi imebaki? 3669.
36 69, 69.
Ah, sekunde imeisha. Achana na sekunde imeisha. Achana na asalamu alaykum.